Haba na Haba, taifa linazungumza.
Pengine huko huko jikoni unapika, ndani una wateja, una mwanga wa kutosha.
Ni mfanyabiashara mdogo wa chakula Anita Guzbert katika moja ya soko mkoani Kagera akieleza changamoto anayokumbana nayo kutokana na kukosa nishati ya umeme na kupelekea kutumia mshumaa. Lakini Bi Anita anaona fursa iliyopo endapo atapata walau mwanga wa sola katika kibanda chake.
Naweza nikaweka hata jiko nje usiku, nikaweza kutengeza hata mishikaki, ndizi choma, na wateja wangu wakiwa ndani wanaendelea kupata chakula. Ndio hivyo na nani kupika kidogo tu, ikifika saa 2 niweze kwenda nyumbani kwa sababu sina umeme.
Halima Salum, bibi mwenye umri wa miaka 70, pia ni mfanyabiashara katika eneo hili. Yeye anasema matumizi ya sola yamekuwa msaada mkubwa kwake.
Nilinunua tu mtaani kwa machinga. Nilikuwa na matumizi nyumbani, ndio nilikuwa nawashia, ikabidi nilete hapa. Nahitaji kwenye umeme, jioni nakuja kuwashia hapa kusudi nipate mwanga niuze biashara.
Upatikanaji wa nishati ya umeme ikiwemo sola bado ni changamoto vijijini, hasa kwa upande wa gharama. Wakala wa serikali wa umeme vijijini REA wanasema wameanzisha mradi wa kusambaza sola kuwapa ahueni wananchi wasiomudu gharama za umeme wa kawaida.
Tunaruhusu. Kwa mfano sasa hivi tuna mradi mmoja tunafanya wa Benki ya Dunia na Tanzania unaitwa SSP2. Tuna wilaya 8 ambazo tunao mradi ambao tuna wakandarasi tumewapata wanafanya hiyo kazi kwa muda wa miaka 5, kwa hiyo wanafunga na kuservice kwa muda wa miaka 5. Gharama sio kubwa kiasi hicho, kwa sababu tunawapa wale wanaokwenda kufunga ruzuku kidogo, hasa wakiwa vikundi ndio inakuwa rahisi zaidi, kwa sababu utakuwa unafungia watu wengi kwa pamoja.
Usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.